Ndogo hii kuhusiana na nambari 666 nimeitoa kwenye sura moja ndani ya kitabu kinachokwenda kwa jina la Freemason, Dunia Usiyoifahamu. Kwa watafiti huru wa mambo ya UFO na New World Order ni kuwa serikali na sayansi wanapigia debe taarifa hizo kwa lengo lile lile la New World Order ambayo kiongozi wake atakuwa na damu takatifu na mwenye nguvu za maajabu. Mmoja anayetegemewa ni wazao ambalo liko kwenye imani ya dini mbalimbali duniani ikiwemo kwenye Uyahudi, Uislamu na Ukristo, na bila kusahau kwenye Ufrimason. Wote hao yaani Waislamu, Wakristo, Wayahudi na Freemason wanasubiri kuja kwa Masihi ambaye atakuja kuokoa ulimwengu. Kutokana na mafunzo na falsafa za kimasonia ni kuwa Masihi wa kwanza yaani Yesu alikuja kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa mbinguni, lakini Masihi wa pili ambaye wanamjua wao atakuja kusimamisha New World Order chini ya utawala wake. Kuhusiana na Masihi huyo, Freemason wa daraja la tatu Manly P. Hall katika kitabu chake kinachoitwa The Secret Dynasty of America ameandika hivi: jawabu la mpango huu wa siri ni New World Order chini ya mfalme mwenye nguvu za kimaajabu. Mfalme huyo anatokana na ukoo wenye damu tukufu. Hii ni kusema anatokea kwenye asasi ya Illuminati na walio na hekima. Anatokana na familia ya mashujaa wa binadamu walio wakamilifu. Mtu huyu aliyetajwa na Hall sote tunamjua ni nani na ameelezwa vizuri hasa kwenye kitabu cha Waislamu yaani Qur'ani. Yote kwa yote vurugu za New Age, lakini kwa kiasi fulani vurugu hizi zinawiana na yule mmoja anayengojewa. Hebu ngoja tumchambue kidogo mtu huyo kulingana na vitabu vinavyojiita vitabu vitakatifu. Tukianza na kitabu cha Ufunuo kwenye Biblia, tunakutana na habari maarufu sana ya mnyama kama ifuatavyo. Anataka kila mmoja, mkubwa na mdogo, tajiri na maskini, mtumwa na aliye huru, wapewe chapa kwenye mkono wa kulia au katika paji la uso. Hakuna atakayenunua au kuuza chochote pasipokuwa na chapa ambayo ni jina la mnyama au ile namba inayowakilisha jina lake. Inahitaji hekima kufahamu mambo haya. Yeye aliye na ufahamu na aihesabu namba mnyama huyo, kwa kuwa ni namba ya kibinadamu. Namba yake ni 666 ama 666. Mbali na kuwa na tafsiri mbalimbali juu ya mnyama huyo ni nani na anawakilisha nini kwenye maelezo hayo ambayo nimeyasema hapo awali, watu wengi wamechukulia sana maneno ya mwisho ya kipengele hicho, yani 666. Lakini mbali na hilo, dunia ya leo tunaona ni namna gani ilivyomezwa na vitu mbalimbali, kutoka alama na nembo mpaka majina na herufi za 666. Nami pia hapa katika meza huru ya HMG sitajikita katika kutaka kufahamu pembe ama kichwa ama kinywa cha mnyama huyo kinawakilisha nini ama kinawakilisha kitu gani, bali nitakwenda moja kwa moja kuichambua jina lake, nalo ni 666. 666 kwa Wagiriki wa zamani, wakati kila namba ilikuwa ni sawa na herufi. Namba 6 ilikuwa inawakilisha W, yaani namba 6 inachukuliwa ni sawa na herufi W. WWW kwenye mtandao wa intaneti ingeweza kuwa ni W ama ni WW, lakini mtu fulani akachagua iwe ni WWW, yani 666. Hivyo ufunguo wa tovuti yote ni 666, yani badala ya kuanza na jina la Mola anayetajwa katika vitabu vyao, wameanza na jina la mnyama 666. Sarafu ya Ulaya Euro ina nyota sita upande wa chini na nyota sita upande wa juu na mistari sita inayounganisha nyota hizo, hivyo kutengeneza jina la mnyama 666. Barcode ya bidhaa zote za dunia ambazo zitauzwa nje ya mpaka wa nchi husika lazima ziwe na namba 666. Iko hivi, mistari mingi sana unayoiona katika barcode hizo. Mistari hiyo huwakilisha namba, nayo ni nambari 6. Huwakilisha baa au mistari miwili mirefu kushinda mingine. Daima utaiona mistari hiyo mwanzoni kabisa, katikati na mwisho wa barcode. Wakati mwingine utaona ameandika nambari 6 chini ya baa hizo mbili, au wakati mwingine hawaandiki chochote, lakini ni lazima utatambua tu kwa vile yenyewe ni mirefu kupita mistari mingine. Huenda hata kwenye kitabu hicho unachosoma ukaiona, au tizama bidhaa yoyote kutoka nje ya nchi yako au inayoweza kutoka nje ya nchi yako na utaiona. Namba ya kwanza daima ni 6, namba ya katikati ni 6, namba ya mwisho ni 6 vile vile. Jina la mnyama huyo ni 666. Ba kodi mpya ya Urusi kwa ajili ya kufuatilia watu wake ni 666. Hii ni sawa na microchip. Somo kuhusiana na microchip tutaliongelea hapa ndani ya HMG katika meza huru kabisa.
Bunge la Ulaya lina viti 679. Kila kiti kimoja ni kwa ajili ya mtunga sheria mmoja. Mathalan, kiti namba 666 ni kwa ajili ya Ripu Socheti, 664 ni kwa ajili ya Thomas Mauro, 665 ni kwa ajili ya Zina na kiti 667 ni kwa ajili ya Ripu Kapato. Wakati siti hizo zikiwa na majina ya wanachama wanaovikalia, kiti kimoja hakina jina la mwanachama anayekikalia na pia vilevile hakikaliwi na yeyote. Kiti hicho ni namba 666. Haswa kiti hicho ni kwa ajili ya mmoja anayengojewa ambaye bado kufika, lakini nafsi yake ipo tayari inamsubiri. Ni kama muhuri wa Marekani, The Great Seal, wenye nembo ya jicho moja na piramidi ambalo halijakamilika. Muhuri huo nao unasemekana kwamba unamsubiri mmoja anayengojewa ambaye mpaka sasa tunamjua kama ni mnyama mwenye jina la 666. Nembo ya Umoja wa Ulaya ni ngao ya mwanamke aliyepanda mnyama. Mwanamke huyo ametajwa naye kwenye kitabu cha Ufunuo. Kisha Roho akaniambia, akaniongoza mpaka jangwani. Huko nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Mnyama huyo alikuwa ameandikwa kila mahali majina ya makufuru. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Lakini tukiachana na Umoja wa Ulaya, sehemu nyingi duniani, makampuni na wasanii na wafanyabiashara, wanasiasa na hata viongozi wa kidini kwa namna mbalimbali wamekuwa wakiipeperusha alama na nembo hii ya 666 kwa kila mtu kuona, na mazingira hayakuonesha kama vitu hivyo vimefanywa kwa bahati mbaya tu, bali kwa makusudi mazima. Lakini ni nini hasa maana ya jina hili 666? Je, tunaweza kumjua anayengojewa kwa kutumia jina hilo? Usikose mwendelezo wa makala hii ndani ya HMG Africa, ambapo tutaiangazia kwa mapana na marefu katika chaneli yako bora kabisa HMG Africa. Lakini kwa ukaribu zaidi usikose kutufuatilia katika grupu letu la HMG Africa katika WhatsApp na vilevile katika mtandao wa Telegram. HMG daima ni ukweli usio na kikomo. HMG Back to Africa Movement.